Mike Kagongo. Na upinzani sasa unaishtumu Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka nchini IEBC kwa kile unachodai kuwa ni mpango wa kuhakikisha maeneo ya upinzani hayajasajiliwa katika upiga kura kwa wingi. Wakizungumza katika siku ya pili ya ziara yao katika eneo la Ukambani, viongozi hao akiwemo kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka wamedai kuwa Rais Ruto anawanyima Wakenya vitambulisho na kuwapa watu kutoka mataifa mengine. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Sydney Chazima ni kwamba kinara wa DCP Rigathi Gachagua amezidi kushinikiza serikali kupambana na ufisadi anaodai umekithiri katika sekta ya afya.
Katika ziara yao mjini Kathonzweni, kaunti ya Makueni, upinzani ulizidisha makali dhidi ya serikali yake Rais William Ruto.
Kuanzia leo asiitwe mwizi, aitwe nini?
Leo hii wakiikabako serikali na tume ya IEBC wakidai inaendesha kampeni ya usajili wa wapiga kura kwa njia isiyo na usawa. Hili wanadai limeletwa na serikali kutowapa vitambulisho wapigaji kura katika maeneo ya upinzani.
Wewe William Ruto, hakikisha vijana hapa Kathonzweni wakienda kuomba kiti, wakienda kuchukua kura ama kuchukua kitambulisho, itoke haraka vile unaagiza kule kwenu itoke.
Tunashukuru vijana wetu na ile Niko Kadi initiative, sababu sasa vijana wamejitokeza, na wakati wanajitokeza IEBC is letting us down sababu ya insufficient equipment, sababu ya failing equipment in some areas.
Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka naye akimbana Rais Ruto kwa kuwapa raia wa kigeni vitambulisho.
Kama maharamia wajulikana huko nchi ya Sudan, wanapigana huko, wanaharibu nchi yao, wakija huko wanapatiwa passport, wanapatiwa kitambulisho, na watu wetu wenyewe halisi wananyimwa haki yao ya vitambulisho kuwa wananchi wa Kenya.
Licha ya haya, upinzani unadai kwamba mwaka 2027 ni fagia fagia tu pale debeni.
Wasaliti ya jamii UDA.
Kando na malalamishi kuhusu IEBC, kinara wa DCP Rigathi Gachagua amemtaka Rais Ruto kuhakikisha kuwa amesitisha wizi anaodai upo katika bima ya SHA na mfumo wa eCitizen.
Kama wewe uko na integrity vile unasema Aden Duale, rudisha hiyo online platform every day ilionyeshe pesa ya SHA inalipwa wapi kila siku, ndio Wakenya wajue.
Ziara ya upinzani katika eneo la Ukambani itaendelea kwa siku ya tatu kesho Jumatano. Sydney Chazima, TV47.